BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mavampaya wanywa damu. Mavampaya wanywa damu.
Kwa tukiwa kwenye mazoezi tukumbuke nini? La udhalilishaji. Linapotokea hatuombi Mungu alilete, lakini ikitokea tusilifumie macho, tusilionee muhali, tuliripotia vyombo vya husika. Kwa sababu swala hili linatuathiri sana katika dunia. Kwa hiyo nakuombeni sana, kwa hilo mlizingatie. Mazoezi oye!
Katika ukanda wetu wa Zone C, Mheshimiwa Mbunge, wewe ni mbunge pekee ambaye umekuwa ukishirikiana na sisi katika shughuli zetu mbalimbali za kimazoezi. Hongera sana kwa Mheshimiwa Mbunge. Na tukuhakikishie tu sisi wana Zone C na vilabu jirani kwamba tuko tayari wakati wowote ukituhitajia kuja kuungana na wewe katika kufanikisha jambo lolote ile ambalo utahisi wewe kwamba linafaa katika kulitekeleza katika jimbo lako hili la Donge. Kwa sababu jana tulikuwepo katika jimbo la Bumbwini, tumefanya shughuli nyingi tuzo safi pale kama ilivyo kwa kauli mbiu yetu, yani ya kama ilivyo kauli ya Mheshimiwa Rais anaotaka kwamba Zanzibar safi. Yani Zanzibar bila uchafu inawezekana. Kwa hiyo jana sisi wana Zone C kwa kushirikiana na uongozi wa jimbo la Bumbwini tulikuwepo Bumbwini, tulikuwa tunafanya hicho kitu, na kwenye jimbo la Donge pia mheshimiwa, wakati wote tunapokuwa tayari tupo tayari kushirikiana na wewe kuja kufanya hilo zoezi la usafi.
Kama sisi hapa tunavyopiga ile king'ora kile honi kwa ajili ya kuingia kazini, kule China kuna king'ora kinapigwa kuingia katika mazoezi mwananchi yoyote, na ndio maana wenzetu wa China wakakuta timu yote wako fiti. Kwa hivyo mimi nahamasisha kwamba kila mwananchi ajijue kwamba yeye jukumu lake ni afya yake, kuilinda yake yeye mwenyewe. Na tuna slogan pale tunasema vipi? Afya yako ni jukumu lako.
Umuhimu wa mazoezi kiuhalisia uko kwa watu wote, sio wanawake, sio wanaume, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi yangu tangu nianze kufanya mazoezi sasa hivi nina takriban miaka 11, hata buku la hospitali si. Kwa hiyo umuhimu upo, unaondoa maradhi nyemelezi. Kwa hiyo unapofanya mazoezi unakuwa mwili wako uko strong, unakuwa hauna maradhi ya kila siku.
Jamani, mazoezi ni muhimu. Pamezungumzwa hapa, Mheshimiwa Sheha amezungumza, nimpongeze sana Mheshimiwa Sheha. Kwanza yeye kwa ni sehemu ya mazoezi, lakini pia kwa nasaha zake ambazo ametupa. Lakini halikadhalika kuna mwanafalsafa mmoja anasema kwamba mazoezi yana mambo makubwa manne. La kwanza umoja na mapenzi yanajengeka kwenye mazoezi. Lakini la pili afya inaboreka kutokana na mazoezi. Mnajua kwamba kuna maradhi mengi ambayo sio ya kuambukizana, lakini yanatokea kwa sababu ya kubweteka sana, kwa sababu ya kula vyakula siku hizi, vyakula nani, milo imebadilika, tunakula ovyo na vyakula ya majunk food haya, ma chicken chips matamu mdomoni, lakini akifika tumboni ni shida, au sio? Sasa mazoezi ndio atakayotusaidia huko. Lakini la pili au la tatu, mazoezi ni ndoa. Jamani, wale ambao umri tena wafika miaka 40, 50, 60, basi mazoezi yanakufanya bado unaendelea kuwa imara.
Huna haja ya kwenda kutumia masala mengine huko sijui ya vijana huko yani. Lakini ukiendelea na mazoezi bado hali ya afya ya ndoa inaendelea kuimarika, au sio? Lakini nne, mazoezi ni uchumi. Ukifanya mazoezi vizuri bado utajimudu vizuri kuweza kufanya kazi zako vizuri, hutohangaika. Kwa sababu hata sasa hivi hapa mwalimu atasimama vizuri mbele ya wanafunzi kama saa mawili matatu, atafanya kazi vizuri. Lakini kadhalika kama ni askari, kama ni bwana afya, kama ni mtu wa kilimo, mtu wa mifugo, mazingira, bado tutafanya kazi zetu vizuri. Kwa hiyo mazoezi tunapata mambo manne: uchumi, afya, umoja na mapenzi, lakini halikadhalika na tunaimarisha uchumi na ndoa zetu.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.